Wakati nilipokuwa namwambia Mungu kiomba neno lake ambalo tahudumu, Mungu aliniletea mambo mawili, jambo moja lakini limekuja kwa vipindi vitatu tofauti na maana ni hiyo hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaeleza habari za kutokuchangamana na waovu. Hatimaye nikaweza kuona katikati ya waovu wapo na warokole. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kama wako sehemu, ukumbi mkubwa kiasi unazidi hapa kidogo. Wale watu wanapanga mipango hasi kwa ajili ya nchi, lakini na warokole walikuwemo mle ndani. Sasa baadaye nikaona kwamba wale watu wanakuja kukamatwa. Walipokuja kukamatwa, warokole wakakimbia, baadhi ya warokole wakakimbia. Walipokimbia wakaenda kujificha kwenye chumba fulani, lakini katika jengo hilo hilo, ila vyumba tofauti. Wakajibia kushika Biblia wengine, lakini wale maaskari waliwafuata mule, wakawa wanawaambia, mnatafuta nini hapa? Wakasema sisi tunaomba, sisi tulikuwa tunaomba, tunasoma neno la Mungu. Wanasema ni waongo, mlikuwa mule pamoja na wale. Na kweli walikuwa pamoja na wale. Kwa hiyo wakakamatwa, wakapelekwa mahali. Sasa nilikuwa nasema Mungu, sasa inakuwaje? Sasa wakienda huko kushtakiwa itakuwaje? Si jina la Yesu litatukanwa? Sawa na wazi. Hatimaye wakawaambia kwamba sasa hamwezi mkaenda kokote, ila ni kwenda kufanya nini? Mnatoa, yani wanaripoti kila siku. Wanaripoti kila siku. Sasa si ndio polisi nadhani. Sasa mwingine akawa anasema saa hii saa 9 kasoro dakika 5 natakiwa niwe ibadani. Wakasema hamna cha ibada. Kama ulikuwa unajua ibada ulianzaje kuchangamana na hao? Kwa hiyo walipowapeleka, gari ikaja kuwapeleka, mimi nikaona ni saa 9 na dakika 5. Nikawa naangalia sana, naona ni saa 9 na dakika 5, nikasema Mungu wangu, kweli watu wao wanakosa ibada kwa ajili ya kushirikiana na watu waovu. Kaishia hapo. Kaja tena nyingine, lakini ni yafanana na hiyo. Kwa hiyo nikasema Mungu anasema kitu gani hapa? Nikawa nawaza sasa kwa akili za kibinadamu kwamba inawezekana, sio ukanikoti vibaya. Wanasema tarehe 9 kutakuwa na nini? Maandamano ya amani. Lakini unatakiwa mwana wa Mungu usijihusishe hata kama wanasema ya amani. Amani ni Kristo peke yake ndio mwenye amani. Kama utakuwa na shughuli zako, fanya shughuli zako, usitake kutembea tembea. Nikawa nasema hata kama sio sisi, inawezekana yamkini kuna watu ambao wameokoka lakini na wenyewe wako katika hali kama hiyo, ama ni kwa ajili ya kutokusamehe mioyo yao haya yaliyotokea ama yanayoendelea. Ndicho Mungu anachoonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa naona Mungu anasisitiza kwamba tusichangamane ama usichangamane na waovu, kwa sababu wewe umeshatengwa huko kwenye dunia huko. Simesikia ujumbe anaosema Mungu. Amesemaje? Amesemaje? Mmoja niambie ambaye anajiamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema tusiwekeze kwenye vinavyoonekana, kwa sababu vile vinavyoonekana ni vya muda, ila tuwekeze kwenye visivyoonekana. Visivyoonekana vinadumu hata milele. Pia tuwekeze katika maombi, kuna siri katika maombi, na pia kwenye upande wa sadaka iko siri sadaka.
Amina, asante. Tumesikia. Wote tumesikia. Mungu akubariki na mchungaji. Kwa hiyo hicho ndicho tulichoitiwa. Hatutakiwi kuingia ama kushirikiana na watu waovu, watu wanaotaka fujo, watu wanaotaka vita, watu wanaotaka shida na dhiki zitupate sisi. Sisi huko tulishatoka. Kwa hiyo nikawa nasema inawezekana wapo ambao mioyo yao yamkini iko huko, lakini wako makanisani. Mioyo yao haijatahiriwa, lakini wako makanisani wanasema tumeokoka. Tuachie hao ambao Mungu anawajua kwamba ni waovu. Sasa wewe usishirikiane na waovu. Tukisoma mstari wa 4 hiyo Zaburi ya kwanza, anasema sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia wenye haki, bali njia wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Anatueleza jinsi tulivyo ili neno kwamba tunatakiwa tusishirikiane na wao, kwa sababu wao wanawaza yanayopita ya muda, lakini sisi tunatakiwa tuwaze yale ya milele ambayo yanadumu, maana yake hayaharibiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukisikia mtu anakuhamasisha kwamba Bwana ni amani, utaandika bango siri inasema sisi tunataka amani, sishiriki.